Ndugu viongozi, ziara yetu hii ya leo ni ziara ya tatu ambayo leo tuko katika jimbo la Magomeni, na ziara hii tumeifanya kwa mtindo wa aina yake. Ziara hii tumehitaji tuwapate wanachama wote wa jimbo la Magomeni, tuwapate wapenzi wamependa maendeleo wa jimbo la Magomeni, tumewataka vijana, kina mama, wazee tuwapate katika jimbo la Magomeni. Kwa sababu ya kuja leo hapa, nchi hii ina uongozi na tumempa ilani rais wetu wa Zanzibar kwa ajili ya jimbo letu la Magomeni na kwa ajili ya nchi yetu hii ya Zanzibar. Kwa leo tumekuja hapa kuiangalia kwamba ilani imetekelezwa vipi. Ndani ya jimbo la Magomeni kuna mbunge, mwakilishi na diwani. Tunataka tuangalie na wao wamefikia hatua gani. Na vile vile tunataka tuangalie nini ambalo nataka mfanyiwe Magomeni. Nataka tuangalie vile vile kero gani na kukereni hapa Magomeni. Kwa tumekuja hapa sisi si wasemaji, tumekuja kuchukua yenu na afanywe kazi. Mtakayoyasema hapa tunakuhakikishieni yatafanywa kazi kwa utaratibu ambao unaostahiki. La serikali atalifanyia kazi serikali, la chama atalifanyia kazi sisi Chama cha Mapinduzi. Na tumesema tuje kuwachukua hapa makusudi kwenye uwanja huu. Tunayachukua hapa tunaenda kuwafanyia kazi katika sehemu zetu za kazi. La tawi litafanywa kazi na tawi, la wadi litafanywa kazi na wadi, la jimbo litafanywa kazi na jimbo, la wilaya tutampa wilaya lake, la mkoa tutachukua sisi mkoa kwenda kufanya kazi. Hapa ni kazi kwenda mbele tu. Kwa hiyo ndugu viongozi wa Magomeni, wanachama, uwanja ni wenu. Mkutano huu wa kuja kuchukua maoni yenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sisi tuna maskani pale ambao ni Kulajiwe, na hii maskani ni maskani kula mama, tunaambiwa kuna maskani Kulajiwe, Kachorora pamoja na Kisonge, lakini ile maskani si Kulajiwe, imekuwa kula zege. Maana kwa maana ilivyo bado ukipita sasa hivi utaona kama bado kidogo kuanguka. Sasa tunakuomba mheshimiwa, utume timu yako uje uitizame ile maskani. Swali la pili, mheshimiwa, tuna tangi la maji. Tangi la maji sasa hivi linafikisha mwaka halina mipira, tangi linavuja. Tushapeleka maombi kwa sheha, kwa mwakilishi, kwa diwani, liko Kulajiwe. Sogea hiyo. Hilo tangi hatupati maji. Na sisi kama wanawake shida yetu ni maji. Tukitaka kupika, tukitaka kuoga, tukitaka kunawa, mpaka tutumie maji kwa kazi zote. Swali langu jingine mheshimiwa, ndani ya shehia yangu au ndani ya mtaa wangu kuna jumba. Ilo jumba masadoni wote wanaojua Kidongo Chekundu, basi pale ndo haja zao zote wanapomaliza. Na sisi tuna watoto wetu, tuna vijana wetu, tushalipeleka hili swala na hili swala mpaka leo halijafanyiwa kazi. Sasa tunakwambia wewe kama ni mheshimiwa, hili swala tufanyiwe kazi. Watoto wetu wako kwenye mazingira magumu, watoto washafikia mpaka kuokota mifuko akina baba. Niko ndani ya shehia yangu hapo Posogea.
Taka kwa Mtumwajeni kila tunapopita sie ndo wakusanyaji, kwa sababu sasa hivi wizara yetu katika Mtumwajeni taka hazichukuliwi. Umesikia hilo? Na halafu kwa Mtumwajeni sie mena ka bondeni hasa chini hasa, halafu anajaa maji, madhara anatupata sote, hatupati sisi. Shafahamu, sie tunataka hili mtusaidie katika jambo la taka, kwa sababu ziondoke zile taka katika sheria yetu kwa Mtumwajeni. Shafahamu, naomba mtusaidie sana, na ili kwa watu wote wanasema huko kwa Mtumwajeni, kwa sababu taka haziwebwi. Kila ukipita chocho unaambiwa kazi ishatushinda, lakini haijatushinda. Kazi tunaitaka na alafu tunataka tusonge katika maisha yetu mbele.
Kuhusu njia, tuna njia yetu iliyotoka kwa Najim ikateremka mpaka ikaendea Kidongo Chekundu. Njia ile mimi ninavyoifahamu ilikuwa tokea mimi pale nipo mwaka 74, vitoto vidogo kama hivyo hapa, mpaka leo nimefikia umri huu nipo pale.
Sasa palikuwa na njia kubwa tu ya kupita gari ya aina yoyote, hatuna matatizo. Lakini hivi karibuni palikuwa na banda, na hilo banda nalifahamu, lilikuwa ni banda tu, lakini sijui watu waliouziana wameuziana vipi mpaka kimetolewa kiwanja, na hicho kiwanja inaonyesha kuwa kimefanziwa taratibu zote za upimaji, labda kwa sababu huyo mwenye hicho kiwanja anasema kuwa mimi vielelezo vyote ninavyo. Upande wa pili kuna mama na yeye ana nyumba yake, na yeye kajenga tayari, keshazidisha huku kwenye njia. Sasa tatizo limekuja hapa. Huyu baba mwenye kile kiwanja keshajenga mpaka ile njia, mpaka kupita kwa miguu pia nafasi hapana. Uzuri wa mambo, Mheshimiwa Sheha swala hilo analifahamu kwa sababu anakuja analiangalia. Mkuu wa wilaya leo nilitaka awepo hapa, lakini kwa bahati ndo hayupo, na yeye analifahamu kwa sababu keshawahi kuja, keshaliangalia, lakini ufumbuzi mpaka hivi sasa hatujaupata. Sasa tatizo liliopo, je, pametokezea maafa, je, gari itapita wapi? Tuna ugonjwa, tuna mauti, tuna wazazi, tuna mambo mengine. Kama pametokezea hatari ya moto, gari itapita wapi pale? Kwa hivyo ninachokuombeni waheshimiwa, mje kama mheshimiwa diwani na wewe utakuwemo kwenye ziara hiyo, muje mutufanye maarifa pale, ipatikane njia.
Mimi kama msimamizi mkuu wa Baraza Manispaa Mjini nakiri kwamba mji wetu hauko vizuri kwenye swala zima la usafi, na changamoto kubwa ni mbili. Kwanza, tumekuwa na upungufu wa fedha kwa ajili ya mafuta, lakini pia tumekuwa na upungufu wa vikapu. Ndugu mwenyekiti, kupitia kikao hichi nataka niwaahidi wananchi, na sio Magomeni tu, lakini wakazi wote wa manispaa mjini, kwamba tuko kwenye utaratibu wa kuvipata hivyo vikapu kwa ajili ya kuweka kwenye maeneo yetu ya majaa, lakini pia tushatafuta fedha kwa ajili ya mafuta. Kwa hivyo na imani siku za mbele hapo changamoto hii inshallah itamalizika. Asante. Ndugu mwenyekiti, hili tatizo mimi nalifahamu vizuri sana. Lakini ndugu mwenyekiti, kuna tatizo ndani ya jamii. Tatizo ni hivi, inawezekana kwamba mtu kanunua kiwanja muda mrefu hajawa na uwezo wa kujenga, wananchi wakafanya njia. Sasa mwananchi wa aina hii atakapopata uwezo akasema sasa anataka kujenga, maana yake inakuwa ni mitihani. Mimi nimekwenda kufanya mazungumzo na mwenye kumiliki kile kiwanja, dokumenti anazo, kiwanja chake toka zamani, lakini kwa kuwa muda mrefu hajajenga, kwa wananchi wakafanya njia, kwa wananchi wanapita na gari zinapita. Lakini pamoja na hayo yote, alipokuja yule bwana kwa ajili ya kuweka saini barua kumruhusu ujenzi, mimi sikuweka na sheha wangu hakuweka. Lakini shida sasa si imetokea vipi? Yule bwana hivi karibuni kaendelea na ujenzi.